Taasisi ya Tulia Trust imetoa jumla ya shilingi milioni 1 kwa kikundi cha Perfect Youth Group cha wajasiriamali mtaa wa Maendeleo kata ya Iyunga jijini Mbeya ili kuwaongezea mtaji kutokana na uhitaji mkubwa wa bidhaa wanazozalisha zikiwemo sabuni, mafuta ya nywele na vitenge vya batiki. Akikabidhi fedha hizo kwa niaba ya mbunge wa jiji la Mbeya na naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson, meneja wa Tulia Trust Jacqueline Boazi amesema lengo ni kuwawezesha wananchi kiuchumi.
Kwa jina naitwa Jacqueline Boazi, ni meneja Tulia Trust. Leo tupo kata ya Iyunga, mtaa wa Maendeleo, kuja kuona vijana wetu ambao ni wajasiriamali wadogo wadogo. Na tangu tumefika hapa tumeweza kujifunza vitu vingi, namna ya uandaaji na utengenezaji wa sabuni za magadi ambao wengine wamezoea kuita za mawingu, lakini pia tumejifunza kutengeneza batiki pamoja na mafuta ya nywele. Vijana hao wanashirikiana, ni kundi la vijana ambao wako kama 17 na wamekuwa wakishirikiana kufanya biashara hii, na uzuri kwamba baada ya kuzungumza nao wamesema masoko yameanza kuwa mazuri na sasa hivi wananufaika. Kwa hiyo tu tunachoweza kuwatia moyo kama vijana kwamba waendelee kufanya kazi kwa bidii, naamini soko lao likipata huko nje watu wengi sana wataweza kuuza kwa wingi, maana sasa hivi wameanza kuuza mpaka Mlowo, Chunya, na mimi watakuja kuuza kwa wingi sana hata mikoa jirani. Kikubwa tu ninachoweza kuwataka wadau wengine waweze kujitokeza kusaidia vijana kama hawa. Vijana kama hawa wanavyofanya kazi hii, maana yake wameacha kufanya shughuli zingine za uovu na uhalifu. Wameamua kukaa pamoja na kufanya shughuli za kimaendeleo na kijamii. Kwa hiyo tuendelee kuwatia moyo vijana wetu waendelee kufanya kazi kwa bidii, lakini pia kufanya kazi kwa ubunifu zaidi. Maana mimi binafsi nilikuwa sijui namna ya kutengeneza sabuni, lakini leo nimeona hapa. Kwa hiyo hata na mimi nikienda kufungua kiwanda sitapata shida kwa sababu nimeshajua namna ya kutengeneza sabuni, lakini pia nimejifunza namna ya kutengeneza batiki, nimeona hapa leo. Kwa na mimi naweza nikisema nataka kuwa mjasiriamali, najua pa kuanzia ni wapi na nitashirikiana nao vijana wenzangu. Kwa hiyo tuweze tu kuwatia moyo katika hili. Sisi kama Tulia Trust leo tumefika kwa sababu tuliwahi kukutana nao na tukawaahidi tutafika, na uzuri waliongea pia na naibu spika ambaye Dr. Tulia, mbunge wao wa Mbeya mjini, na aliwaahidi tutafika, tuje tuwashike mkono kidogo kwa hiki wanachokifanya. Sababu tumejaribu kuona wana uwezo wa kufanya kwa upana zaidi, ila mtaji wao ni mdogo, na sisi leo tutaongezea mtaji kiasi ili waweze kuendelea na shughuli yao. Na sabuni ambazo tumeziona hapa imeshakuwa sabuni baada ya kutengenezwa, tumeiona ni nzuri, inaweza kufulia nguo, kuoshea vyombo na shughuli nyingine ya nyumbani, na ina povu sana. Kwa hiyo tumeweza kuona na mafuta yako hapa ni mazuri kwa nywele, hasa sisi wenye nywele za asili ni mazuri sana. Kwa hiyo tutaendelea kuwaunga mkono kwa kununua product zao ili tuweze kusonga mbele zaidi. Vijana hao tumesikia wana miradi mingi, lakini kwanza wakati tunafahamiana tulifahamu mradi wa sabuni tu. Kwa hata tulivyoongea nao waliomba wakiweza kuongezewa milioni 1 wanaweza kusonga sana kwa ajili ya mradi wao wa sabuni. Na sisi leo tunawakabidhi shilingi milioni 1, tutakuja tena kuwatembelea. Tunatamani tuje tukute wanatengeneza sabuni nyingi zaidi. Na tumeambiwa na mradi wa kuku na miradi mingine, tutakuja mara zingine kuja kuona miradi yenu inaendaje. Lakini tu pia tuwaambie mnaweza kufika pia halmashauri, mna diwani mzuri ambaye anawasimamia ili muweze kufanikiwa na kupata faida pia kwa ajili ya kama vijana. Kuna mikopo ya vijana ambayo haina riba, inaweza kuwasaidia kusonga mbele na kupiga hatua sana katika kufanya kazi yenu. Kwa naomba nikabidhi hii fedha,
Asante.
muongeze mtaji wenu muweze kutengeneza sabuni nyingi kwa wingi.
Nashukuru sana.
Asante.
Asanteni sana jamani. Mungu awabariki sana.
Amen.
Awali viongozi wa kikundi hicho wanatoa taarifa yao.
Jina naitwa Rodrick William, ndo katibu wa kikundi chetu cha Perfect Youth Group. Kikundi chetu cha Perfect Youth Group tulianza mwaka jana tarehe 27 mwezi wa 10 na tulisajili tarehe 18 mwezi wa 11 2020. Na sisi kama Perfect Youth Group tunajishughulisha na ujasiriamali mdogo mdogo, ukiwemo utengenezaji wa sabuni za miche, sabuni za maji, utengenezaji wa batiki pamoja na mafuta ya asili yakiwemo ya nywele pamoja na ufugaji wa kuku wa kisasa. Malengo ya kikundi chetu ni kuinuana kiuchumi kama vijana ambao tumejiunda kutoka hamasa ya wilaya, ambao sisi kama kikundi tuko 13, jinsia ya kike wako 7 na wanaobaki ni jinsia ya kiume. Perfect Youth Group kwa sasa tumejikita sana katika ujasiriamali Hasa tunatengeneza sabuni za magadi ambazo leo hapa mtaona jinsi tunavyoanza process ya kwanza utengenezaji pamoja na batiki.
Unaitwa Kapupa Boss kwa Sumwisi. Nafasi yangu kwenye kikundi ni mtunza hazina wa kikundi. Japo niseme kwa muda mwingine huwa natumika kama msemaji wa kikundi. Nichukue fursa hii kuwakaribisha mahali hapa, eneo ambalo Perfect Youth Group huwa tunafanyia shughuli zetu za utengenezaji za ujasiriamali, ikiwepo utengenezaji wa sabuni pamoja na batiki pamoja na mafuta mbalimbali kama mafuta ya ngozi na mafuta ya nywele.
Naye diwani wa kata ya Iyunga Mwajuma Tindwa, mbali ya kuwapongeza vijana hao kuanzisha mradi huo, pia amempongeza mbunge wa jiji la Mbeya.
Kwa majina naitwa Mwajuma Abdalla Tindwa, ndiye diwani wa kata hii ya Iyunga. Kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa kuja kuwatembelea vijana hawa. Hakika vijana wanapojishughulisha, na sisi kama wazazi, kama walezi tunafurahi, kwa sababu wasipojishughulisha wanaingia kwenye matendo ambayo sio mazuri. Vijana hawa ninawafahamu, ni watu ambao wanajishughulisha, pamoja mtaji wao ni mdogo wa kusuasua, wanafanya shughuli zao za batiki, wanatengeneza sabuni na wanajumlisha kwenye maduka hapa Iyunga, lakini pia wana wateja wao wengine huwa wanapeleka kule Mbalizi. Changamoto kubwa ambayo inawakuta vijana hawa ni mtaji. Sisi kama halmashauri nadhani hata wenyewe niliwaelekeza kwamba waandike barua, waombe mkopo pale halmashauri ili kuinua mtaji wao. Nina imani wakiwa na mtaji wa kutosha, kwa kuwa wako vizuri, watajijenga vizuri kibiashara, lakini kimaisha pia. Mimi nimefurahi kuja kwenu Tulia Trust. Nina imani na nyinyi, kwa moyo mliokuwa nao mtawainua vijana wangu hawa ili wajiendeleze, na wale vijana wengine ambao wako nyuma hawataki kujiunga kwenye vikundi, ili iwe chanzo au wawe mfano na wao wajiunde kwenye vikundi, waanze shughuli mbalimbali kupitia hawa. Nadhani itakuwa hamasa, watakavyoona hawa wameinuka, wameendelea, na wengine watajiunga au wataanzisha vikundi vingine, ili na wao wawe wajasiriamali, badala ya kuzunguka mitaani kuzurura, wakawa wanajishughulisha na shughuli nyingine yoyote ya biashara. Sio lazima iwe hii wanaofanya wenzao, shughuli ziko nyingi, wakafanya biashara nyingine yoyote, hata kama ni kujumua mazao nini, cha msingi iwe shughuli halali ya kuwaingizia kipato. Mimi niwashukuru sana kwa ujio wenu na nimefurahi sana. Nina imani vijana wangu sasa wanatoka hatua moja wanakwenda hatua ya pili.
Neno la shukrani limetolewa na katibu wa kikundi.
Kwa niaba ya wanakikundi na mimi nikiwa kama katibu, napenda sana kuwashukuru ndugu zetu wa Tulia Trust pamoja na naibu spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nasema tunashukuru sana huu mtaji waliotupatia, wametupiga tafu sana. Tuna imani siku watakao kuja kutuona wataamini kuwa hii fedha waliotupatia inafanya kazi. Tunawashukuru sana na Mungu awabariki sana na karibuni sana. Pia tuchukue fursa hii kumshukuru sana diwani wetu ambaye ametusaidia kutuongelea huko kwa Mheshimiwa Naibu Spika na pia kuongea na meneja wa Tulia Trust, na wamefika leo. Tunamshukuru sana diwani wetu, tunashukuru sana.
Mradi huu umewasaidia vijana kuepukana na vitendo vya anasa na pia vijana wameweza kujiajiri wenyewe. Kutoka hapa kikundi cha Perfect Youth Group kilichopo Iyunga, mtaa wa Maendeleo, jijini Mbeya. Kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, Rashid Mkwinda mwongozaji, mimi ni Ezekiel Kamanga wa MbeyaYetu Online TV.